Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu na ninakukaribisha sana katika siku ya kwanza ya semina yetu mahali hapa. Na semina hii tutaenda kujifunza somo linalosema sababu zinazofanya mimi niweze kusamehe waliokosea au walionikwaza. Sababu zinazoweza kunifanya mimi niweze kusamehe walionikosea au walioniumiza katika maisha yangu. Kwa nini unapaswa wewe uweze kusamehe? Je, kuna umuhimu gani wa wewe kusamehe? Na katika kujibu swali hili, basi tutajikita sana kutazama katika mitazamo miwili, kusamehe katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa kithiolojia, lakini mtazamo wa pili ni mtazamo wa kisaikolojia. Mungu atatupa neema kuweza kutazama mitazamo yote. Mungu akubariki sana na karibu sasa uweze kufuatilia semina hii. Naomba pale ulipo funika macho yako na tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina leo hii. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu umetupa neema kuanza semina hii mahali hapa kwa njia ya online TV. Ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye ananifuatilia kutoka pale alipo, ametenga muda wake kwa ajili ya kufuatilia habari zako. Mungu, ninakusihi sana ukanitumie mimi kwa ajili ya watu wako waliokuwa sehemu mbalimbali ambao wanafuatilia kipindi hiki. Mungu, tufundishe kwa njia ya Roho wako Mtakatifu na kutuelekeza katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Nikukumbushe tena, tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema sababu za mimi kuweza kusamehe wale walionikosea au walioniumiza katika maisha yangu. Na kwa sababu pale awali nimesema tutatazama katika mtazamo wa kisaikolojia, lakini pia katika mtazamo wa kithiolojia. Na ningependa sana nianze na mtazamo wa kithiolojia, mtazamo wa kusamehe kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa Mungu mwenyewe anasema nini kwa habari ya kusamehe. Kwanza, Yesu Kristo au Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiyo muasisi wa kusamehe au msamaha. Katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 11 ukianzia ule mstari wa 2 hadi mstari wa 4 utaweza kuona habari hiyo, lakini pia katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13, Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali, na akawafundisha kusali sala ambayo leo hii tunaita sala ya Bwana au wengine wanasema sala ya Baba Yetu. Na katika kuwafundisha Yesu aligusia kipengele cha msamaha. Sehemu mojawapo ya sala hiyo inasema, utusamehe deni zetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu. Utusamehe deni zetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu. Kwa hiyo unaona katika kuwafundisha wanafunzi wake kusali, pamoja na vitu mbalimbali ambavyo alivitangulia ama alivitanguliza katika sala hii ambayo anawafundisha wanafunzi wake, lakini pia aligusa na habari ya aligusa habari ya kusamehe. Hakuishia tu kuwafundisha wanafunzi wake kusema salini Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utupe leo riziki yetu ya kila siku, lakini akawafundisha pia kwa habari ya kusamehe, ya kutangaza msamaha, kwa habari ya kuachilia. Anasema utusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Katika Biblia zingine zimeandika utusamehe makosa yetu, wengine wamesema utusamehe dhambi zetu. Ni neno lile lile Tusamehe deni zetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona Yesu ndio muasisi wa kuwafundisha wanafunzi wake kusamehe. Lakini si hivyo tu, Yesu anatuonyesha katika maeneo mbalimbali akisamehe, katika maeneo mbalimbali akisamehe. Lakini eneo kubwa wakati ambapo Yesu amekamatwa, amesulubishwa, amejeruhiwa, amepigwa vya kutosha, Yesu anasali sala hii akiwa pale juu msalabani, anasema Baba, wasamehe watu wao kwa sababu hawajui walitendalo. Just imagine kwamba mtu amepigwa, amejeruhiwa, ametukanwa, ameumizwa, lakini anasema Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kwa anatufundisha kwa habari ya kusamehe. Sasa pia unakumbuka lile swali ambalo mwanafunzi mmoja wa Yesu alimuuliza Yesu kwamba ndugu yangu anikosee mara ngapi ili niweze kusamehe, ili niweze kumsamehe? Yesu akasema samehe 7 mara 70. Sasa hii haimaanishi ya kwamba uweke kimahesabu ya kwamba uzidishe 7 mara 70 na uhesabu huyo ndugu amekukosea 7 mara 70. Kwa hiyo ikifika kipimo ama ikifika ukipiga hesabu 7 mara 70, lile jibu utakalolipata maana yake kama atanikosea zaidi ya hilo jibu, zaidi ya hii namba ambayo nimeipata, nisimsamehe. Yesu hakumaanisha hivyo. Yesu anaposema samehe 7 mara 70, maana yake samehe maisha yako yote, samehe kila wakati, msamehe mtu aliyekukosea, msamehe. Yani wewe maisha yako yajengwe katika hali ya msamaha, katika hali ya kusamehe. Ndiyo maana ya neno hilo samehe 7 mara 70, maana yake kuwa mtu mwenye kusamehe, kuwa mtu mwenye kuachilia, mwenye kutangaza msamaha kila wakati, kila wakati. Na ukiangalia hii sala anaposema utusamee deni zetu kama nasi tunavyowasamee wadeni wetu, maana yake haitutengenezi tu uhusiano wetu sisi na Mungu, lakini pia unatutengeneza ama unajenga uhusiano wetu sisi na majirani wetu. Nafikiri baadaye katika sababu hizi za kithiolojia kwa nini unapaswa usamehe, kuna sehemu nitagusia kwa undani juu ya jambo hilo. Kwa hiyo kwa mtazamo wa kithiolojia tunaona kusamehe ni jambo la muhimu kwa sababu kusamehe kunahusishwa na tabia ya Mungu. Kusamehe kunahusishwa na tabia ya Mungu. Lakini pia kusamehe kuna uhusiano wetu na Mungu. Kuna uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na watu wengine kama nilivyosema hapo awali. Na ingawa Biblia inasisitiza kusamehe, wazo la kusahau mara nyingi hueleweka kama kuto kushikilia kosa dhidi ya mtu tena. Si lazima kupoteza kumbukumbu ya tukio, lakini unapaswa kusamehe na kuto kushikilia kosa ambalo umetendewa katika maisha yako. Sasa sababu za kithiolojia kwa nini wewe unapaswa uweze kusamehe aliyekukosea, unapaswa uweze kumwachilia aliyekukosea. Sababu za kithiolojia kwa nini unapaswa uweze kusamehe. Jambo la kwanza, unapaswa usamehe kwa sababu Mungu ametusamehe, hivyo nasi tunapaswa kusamehe. Unapaswa kusamehe kwa sababu Mungu amekusamehe wewe, hivyo unaitwa na wewe kusamehe. Mpendwa ambaye unanitazama na umeungana nami katika semina hii, Biblia inafundisha kwamba mwanadamu amepokea msamaha wa dhambi zake kupitia Yesu Kristo. Mwanadamu amepokea msamaha wa dhambi zake kupitia Yesu Kristo. Maana yake nini? Katika Injili ya Mwinjili Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Mwinjili Yohana anasema vizuri. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu Alionyesha upendo, alitupenda, alikupenda wewe unayenifuatilia, alafu akamtoa mwanae wa pekee. Kwa nini alimtoa mwanae wa pekee? Kwa sababu maisha yako, maisha yangu yalikuwa yamefungwa na dhambi. Mwanadamu kabla ya kuja kwa Yesu Kristo alikuwa amefungwa katika vifungo vitatu, na dhambi ikiwa mojawapo ya kifungo ambacho kilikuwa kimemfunga mwanadamu. Kifungo cha kwanza kilikuwa ni mauti, kifungo cha pili kilikuwa ni dhambi, na kifungo cha tatu kilikuwa ni sheria. Kwa hiyo kupitia upendo wa Mungu, mwanadamu akafunguliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo, kwa njia ya kuteswa, kupigwa, kusulubishwa, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mwanadamu akakombolewa, mwanadamu akawekwa huru mbali na mauti, mbali na dhambi, mbali na sheria. Ndio maana katika Agano la Kale utaona Paulo mtume katika nyaraka zake nyingi sana anatufundisha kwa habari ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani ambayo tunaipokea hiyo haki kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nirejee kwenye pointi yangu inayosema unapaswa kusamehe kwa sababu Mungu amekusamehe wewe. Wewe ulikuwa na dhambi, ulikuwa ni mtenda dhambi, lakini Mungu akakusamehe dhambi zako kupitia Yesu Kristo. Mwanadamu alikuwa ni mtenda dhambi, lakini kwa njia ya Yesu Kristo mwanadamu akasamehewa dhambi zake. Hata hivi leo bado mwanadamu anasamehewa dhambi zake kwa njia ya Yesu Kristo. Mara ngapi unaenda mbele za Mungu kuomba toba? Mara ngapi unaenda kumwambia Mungu akusamehe? Kwa hiyo kama Mungu anakusamehe wewe au alikusamehe wewe, na wewe pia una wajibu wa kumsamehe aliyekukosea, una wajibu wa kumsamehe aliyekuumiza, una wajibu wa kumsamehe mtu ambaye amekukwaza, mtu ambaye amesababisha kuumizwa kwako moyoni. Unapaswa kumsamehe. Sasa katika eneo hili la kusamehe waliokukosea kwa sababu ya Mungu alivyokusamehe, Mkristo yoyote yule anahimizwa kuonyesha neema hiyo kwa wengine. Yaani mimi ninapaswa kuonyesha hii neema ya msamaha ambao nimeupokea, msamaha wa dhambi zangu. Ninapaswa kuonyesha neema hii kwa wengine, kwamba watakaponikosea niwaonyeshe neema hiyo ya kwamba hata mimi niliwahi kumkosea Mungu, Mungu akanisamehe. Kama Mungu amenisamehe mimi, hata wewe pia nina wajibu wa kukusamehe. Kwa hiyo kusamehe ni jambo muhimu, na Mungu anatamani usamehe kwa sababu hata wewe ulisamehewa na Mungu. Makosa uliyoyatenda yalikuwa ni mengi, lakini Mungu hakuhesabu makosa yako. Mungu hakuhesabu dhambi zako. Maisha yetu ni Mungu anayetujua. Maisha yetu ni Mungu anayetufahamu. Yamejaa dhambi za kutosha, yamejaa makosa ya kutosha, yamejaa uovu wa kutosha, lakini Mungu hahesabu wingi wa makosa yetu. Rehema zake zinatuhurumia na anatuvuta kwake. Tunapoenda kutubu, Mungu anatusamehe. Atazami ukubwa wa dhambi. Mungu anachotazama ni ule upendo wake katika maisha yetu, jinsi alivyotupenda. Hiyo tu inatosha. Kwa ule upendo wake tunapoenda kuomba toba, Mungu anatusamehe. Kwa neema hiyo hiyo tunayoipokea kwa Mungu, Mungu anatamani na sisi kuwaonyesha wengine neema hiyo ya msamaha. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama, ionyeshe neema ya msamaha ambayo wewe umeipokea kwa Mungu kwa watu wengine waliokukosea. Usianze kusema labda nitamsamehe mtu mwenye kosa dogo, aliyenifanyia kosa dogo, pengine nimefanyiwa jambo hili kubwa gumu la kikatili. Hapana. Yesu alifanyiwa ukatili mkubwa, alidhalilishwa, alitemewa mate, alifanyiwa mambo magumu, lakini akiwa pale msalabani anasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui Alitangaza msamaha. Jambo la pili, kwa nini unapaswa usamehe? Kusamehe ni agizo la Mungu mwenyewe. Kusamehe ni agizo la Mungu mwenyewe. Katika mafundisho ya Yesu Kristo utagundua ya kwamba kusamehe sio pendekezo tu, bali ni sehemu ya maisha ya kiroho ya mwamini. Maisha yake yote anapaswa aweze kusamehe. Ndio maana Yesu alisema samehe 7 mara 70. Maana yake nini? Samehe kila wakati, samehe kila siku. Maisha yako yawe sehemu ya msamaha. Maisha yako wewe yawe sehemu ya msamaha. Kusamehe huonekana kama tendo la utii mbele za Mungu. Wewe unaposamehe leo, kile kitendo cha wewe kusamehe, maana yake umetii agizo. Agizo lolote ambalo Mungu ameliagiza, anatamani kuona utii. Unaposamehe, maana yake umeonyesha utii wa agizo hilo. Aliyekukosea leo hii unapomtangazia msamaha wa dhambi, maana yake umetii agizo la msamaha, agizo ambalo Mungu ameliagiza. Lakini jambo la tatu, kusamehe huonyesha tabia ya Mungu. Kusamehe huonyesha tabia ya Mungu. Mungu tabia yake mojawapo ni kusamehe. Miongoni mwa tabia za Mungu mojawapo ni Mungu mwenye kusamehe. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma na msamaha. Hapo mwanzoni wakati nafafanua ile pointi ya kwanza nilikuonyesha namna ambavyo Mungu alivyomsamehe mwanadamu mpaka akamtafuta mwanadamu aliyepotea, akamtafuta, akamrudisha kwenye position yake, akamrudisha kwenye nafasi yake. Ni upendo wa Mungu, Mungu alioonyesha hapo. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye kusamehe. Onyesha huruma kwa wengine. Kuna wengine tunapaswa kuwasamehe kwa huruma, kwa kuwaonyesha huruma yetu. Hatuwasamehe kwa sababu kuna vitu vingine ukiviangalia unaweza ukapata shida, lakini hebu huruma hii ya Mungu ikusaidie kuweza kusamehe. Kwa hiyo Mungu huelezwa kwenye maandiko matakatifu kuwa ni mwenye rehema, huruma na msamaha. Na wewe unapaswa kuonyesha tabia ya Mungu kwa kusamehe mtu aliyekukosea. Mtu yoyote anaposamehe anaiga tabia hizo za kimungu katika maisha yake. Si tunasema ni wana wa Mungu, lazima tufanane na Baba yetu wa mbinguni. Tunafanana naye si kimwili, tunafanana naye katika hali ya kiroho, katika hali ya kiungu ndani yetu. Tabia ya Mungu ni mwenye kusamehe, na sisi inatupasa tusamehe waliotukosea. Lakini jambo la nne, kusamehe ulinda moyo dhidi ya uchungu wa kiroho. Kusamehe unalinda moyo dhidi ya uchungu wa kiroho. Pendwa unayenitazama, tamani ufahamu, chuki, kinyongo, kutokusamehe vinaweza kuharibu amani yako ya ndani na kuathiri uhusiano wako wewe na Mungu wako, lakini pia uhusiano wako wewe na wengine. Kusamehe kunalinda moyo dhidi ya uchungu wa kiroho. Na hapa ndipo watu wengi sana leo hii wana uchungu mioyoni mwao. Wana uchungu kwa sababu huko nyuma waliumizwa, walijeruhika, walifanyiwa mambo magumu. Imefika hatua hawana amani ndani yao. Na kwa sababu hawana amani ndani yao, tayari kumeingia chuki, tayari kumeingia kinyongo, tayari kumeingia kutokusamehe. Mtu anatamani kulipiza tu kisasi. Mtu anatamani naye kuharibu kama alivyoharibiwa.
Anatamani na yeye kufanya kitu kibaya kama ambavyo yeye amefanya. Sasa huku si tu kutakupa uchungu, lakini pia kutazaa madhara mengi ya rohoni, lakini pia hata madhara ya kimwili, kwa sababu mojawapo ya jambo la kiroho litakalotokea pale ambapo umekosewa na hautaki kusamehe na hautaki kuachilia, lakini moyo wako unawaza kulipiza mabaya na unatamani kufanya mabaya, unatamani kuumiza kama ulivyoumiza, unatamani kujeruhi kama ulivyojeruhiwa. Sasa sikiliza, kama unatamani kujeruhi na kuumiza kama vile ulivyoumizwa na kujeruhiwa, Biblia inasemaje? Biblia inasema vizuri sana. Inasema yeye afanyaye mabaya au arudishaye mabaya kwa mabaya, mabaya hayo hayataondoka nyumbani mwake, mabaya yatadumu. Maana yake nini? Ile hatua itakayokuchukua wewe kulipiza kisasi cha ubaya kama ambavyo wewe umefanyiwa ni kama vile mtu anayechochea moto ili uendelee kuwaka na kuharibu vitu vilivyosalia katika maisha yake. Kwa ni vizuri sana ukalifahamu jambo hili. Unaposamehe, moja, unalinda moyo wako dhidi ya uchungu wa kiroho, lakini pili, unajiepusha na madhara ya kiroho yasiweze kutokea katika maisha yako. Mpendo wa kusamehe husaidia moyo kubaki wazi kwa upendo na neema. Moyo wako unabaki wazi kwa upendo na neema, kwa sababu wakati mwingine hata Mungu hawezi kukaa kwenye moyo ambao una kisasi. Mungu hawezi kukaa kwenye moyo ambao kila wakati unafikiria kulipiza mabaya kwa sababu huko nyuma ulifanyiwa mabaya. Mungu hawezi kukaa kwenye moyo huo wa mtu huyo. Mungu hawezi kukaa kwenye maisha ya mtu huyo. Mungu hawezi kukaa kwenye eneo la mtu huyo, kwa sababu Mungu anasema hivi, anasema vizuri, anasema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15. Soma hapo kwa muda wako, anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu, bali ninyi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Sasa kama Mungu hatowasamehe kama Mungu hatanisamehe mimi, ni kitu kibaya sana. Kama hatonisamehe mimi, maana yake hata uwepo wake haupo katika maisha yangu, hata uwepo wake haupo kwenye biashara yangu, hata uwepo wake haupo kwenye kazi yangu. Ni muhimu uweze kusamehe. Napozungumza hivi, kuna watu wana uchungu rohoni mwao. Kuna watu wana uchungu rohoni mwao kwa sababu ya maumivu walioyapokea na uchungu walioupokea kutokana na mambo magumu waliotendewa. Leo chukua hatua ya kumwambia Mungu akusaidie, na chukua hatua ya kuweza kumwachia Mungu huo uchungu na hiyo huzuni, ili Mungu aweze kukusaidia, kwa sababu hautaweza kumsamehe mtu wewe peke yako. Unahitaji neema ya Mungu, na neema ya Mungu itakusaidia pale tu utakapojikabidhi mbele za Mungu. Utakapojikabidhi mbele za Mungu, mwambie Mungu, kweli huyu mtu amenikosea, nashindwa kumsamehe, naomba nisaidie. Utakapojishusha mbele za Mungu, Mungu atakupa msaada. Mungu amesema anatupa msaada katika maisha yetu, na msaada mojawapo ni msaada wa sisi kuweza kusamehe waliotukosea, kuweza kuwaachilia waliotukosea, waliotuumiza. Na mpendwa unayenitazama, usitazame ukubwa wa kosa. Usitazame ukubwa wa kosa. Kwa muda huu natamani kuambie mambo mawili. Moja, mwambie Mungu akusaidie uweze kusamehe. Nenda mbele za Mungu, mkabidhi Mungu uchungu wako. Mwambie Mungu, nisaidie niweze kusamehe. Alafu pili, jambo la pili, Muone aliyekusababishia uharibifu kwenye maisha yako, maumivu kwenye maisha yako, kuwa siyo yeye, ila ni nguvu ya shetani iliyoingia ndani yake na kumfanya afanye ubaya na kumfanya afanye mambo yasiyopendeza. Wanadamu hawana shida. Shida ni roho chafu ya adui ambayo hutoka kwa adui na kuingia ndani ya mtu na kuingia ndani ya mwanadamu. Mwanadamu alipoumbwa aliumbwa katika hali njema, lakini mwovu adui shetani alipandikiza uharibifu. Kwa kuna wakati shetani anaweza kaingia kwenye maisha ya mtu kupitia nguvu zake, anaweza kaingia hata kwa mawazo ya huyo mtu, hata kwa maneno yake, hata kwa matendo yake. Kwani ukumbuki kipindi kile Yesu anazungumza habari ya kukamatwa, kusulubishwa na hata kufa. Kukamatwa kwake, Petro alisemaje? Maneno ambayo Petro aliyasema, Yesu akazungumza maneno gani? Akasema, toka mbele yangu shetani wewe. Lakini hakuwa shetani, alikuwa ni Petro. Kwa nini Yesu alisema vile? Kwa sababu aliona haya maneno anayoyatamka sio Petro unayemfahamu mimi. Haya mawazo yaliyotoka kwenye kinywa cha Petro ni ya kishetani. Na ndio maana Petro huyo huyo mahali fulani Yesu aliuliza akasema, watu wananiita mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wote wakasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wakatoa majibu mbalimbali. Lakini Petro akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Angalia kitu ambacho Yesu anamjibu tena Petro huyo huyo ambaye huku anamfokea Petro. Yesu anamwambia Petro ya kwamba ashukuriwe Roho Mtakatifu aliyekufunulia, Mungu aliyekufunulia. Haukujibu hili jibu wewe mwenyewe, ila ni nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa wanadamu sio wabaya. Ubaya unatoka kwenye roho ya adui. Ubaya unatoka kwenye roho ya adui. Samehe aliyekukosea, kwa sababu muone kuwa sio yeye, ila ni nguvu ya adui iliyoingia ndani yake. Ndio maana akafanya huo ukatili, akafanya huo ubaya. Nenda mbele za Mungu pale ulipo. Tunapohitimisha semina hii katika siku hii ya leo, mwambie Mungu akusaidie juu ya mambo hayo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwamba katika siku ya leo Mungu umekuwa nasi mahali hapa, umetusaidia, umetuongoza, umesema nasi kwa habari ya kusamehe. Wewe mwenyewe uliwafundisha wanafunzi wako Yesu Kristo kwa habari ya kusamehe, na ukawaambia salini hivi, utusamehe deni zetu kama ambavyo nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Baba, wako watu ambao wametuumiza katika maisha yetu, wako watu ambao wametujeruhi, wako watu ambao wamefanya mabaya mengi katika maisha yetu, wako watu ambao Baba wamekuwa sababu mioyo yetu kutokwa na machozi, wako watu wamekuwa sababu ya kulia kwetu, wako watu waliokuwa sababu ya kufukuzwa kazi kwa watu, wako watu wamekuwa sababu ya mateso na maumivu ya kudumu kwenye maisha ya watu. Wako watu leo hii ni vilema kwa sababu ya mateso ya watu waliotendewa. Wako watu Baba wamesababisha maumivu makubwa kwenye maisha ya watu, wamesababisha maumivu makubwa. Wako watu Baba wametusababishia mambo magumu kwenye maisha yetu Baba. Wengine Baba wamesababishiwa magonjwa, wengine Baba wamesababishiwa hata umaskini, wengine Baba wamesababishiwa hata kushuka kibiashara, wengine Baba wamesababishiwa hata kushuka kwenye maeneo mbalimbali kwenye maisha yao. Wanapotazama wale watu waliowafanyia hivyo, wengine walikuwa ni ndugu zao wa karibu, wengine walikuwa ni marafiki zao, wengine walikuwa watu ambao waliwabeba wakajua ni wenzao, wengine waliwasaidia hata kupata kazi, lakini wale waliosaidiwa kupata kazi ndio waliokuwa mwiba kwenye maisha ya watu. Baba, tukiwatazama kama wao hatutaweza kuwasamehe, hatutaweza kuwasamehe. Na ndio maana wewe haukumtazama Petro, ulitazama kile Petro alichokisema ndani yake hakitokani na nguvu zako na uwezo wako, kwa sababu ulijua alichokizungumza, mawazo yale hayakutoka kwake. Baba, tusaidie na msaidie na mtu huyu.
Kumtazama yule aliyemkosea kwamba si yeye, ila ni nguvu za adui ndio ambazo zilikuwa chanzo cha hayo yote. Akifanya hivyo atasamehe, akifanya hivyo ataachilia, akifanya hivyo moyo wake utakubali kusamehe. Amembeba mtu miaka na miaka moyoni mwake. Baba, mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema ya kusamehe. Sitamani huyo anayenifuatilia kutoka mahali popote aendelee kumshikilia mtu ambaye amemkosea. Mungu, Mungu, msaidie mtu huyu katika jina lako. Msaidie Baba aweze kusamehe. Yeye hawezi, yeye hawezi. Yesu ulitoa wito ukasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuliwa, mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Miongoni mwa mizigo Baba ambayo tuko nayo ni hii ya watu waliotukosea, waliofanya mambo magumu kwenye mioyo yetu, na bado mpaka leo hii tumewashikilia. Tunatamani Baba kutangaza msamaha, tunatamani kusamehe, tunatamani kusamehe, kwa sababu Mungu unakaa kwenye moyo wa mtu ambaye yuko free, hana mtu yeyote aliyembeba moyoni mwake. Tusaidie kusamehe, tusaidie kusamehe, msaidie mtu huyu kusamehe, msaidie kusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ule uchungu uliokuwa rohoni leo hii ukamwachilia huyu mtu, ondoa huo uchungu, ondoa hiyo huzuni, msaidie aweze kusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye umempa neema kufuatilia semina hii katika siku ya leo. Ninakusihi sana Mungu ukatusaidie na kutuwezesha sote kupata muda mwingine wa siku ya pili ya semina kuungana mahali hapa na kuweza kufuatilia somo hili. Mungu, wako ambao wataachilia sadaka zao katika semina hii, Mungu ninakusihi watakapoachilia hizo sadaka zao ukawabariki, ukawasaidie. Wengine watatoa sadaka kama sehemu ya kuomba msaada kwako Mungu, kuweza kusamehe, kuweza kuachilia. Mungu ninakusihi ukatoe msaada kwa watu hao, sawa sawa na ile Zaburi ya 20 ambayo unasema utaleta msaada, lete msaada katika maisha yao, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pokea baraka za Bwana popote ulipo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tukutane wakati mwingine na Mungu akubariki sana. Tumebakiza sababu mbili za kithiolojia kwa nini unapaswa usamehe, lakini baada ya hapo tutahamia kwenye sababu za kisaikolojia, kwa nini ni muhimu wewe kuweza kuwasamehe waliokukosea. Usikose kuungana nasi mahali hapa. Mungu akubariki sana. Amen.